Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Na leo nitakuwa ninafundisha kitu kinasema sheria ya nguvu. Mathayo sura ya 11 kuanzia ule mstari wa 7. Anaandika kitu gani? Anasema, nao walipokuwa wakienda zao, Yesu alianza kuwaambia makutano habari za Yohana. Anasema, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini? Unyasi uliotikiswa na upepo. Lakini mlitoka kwenda kuona nini? Anasema, mtu aliyevikwa mavazi mororo. Tazama, watu wavaao mavazi mororo wapo katika nyumba za wafalme. Lakini kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, anaitikia, na waambieni, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Maana yake Yesu anaongelea kwamba mlipoenda kule mlienda kumuona nabii. Anasema ndio, ni kwa sababu huyu mtu ni nabii, lakini ndani yake hamkwenda kwa sababu tu ni nabii. Kuna kitu ambacho kipo kina nguvu zaidi, kikubwa zaidi ya nabii. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Mstari wa 10. Anasema, huyo ndiye aliyeandikiwa haya, tazama mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayetengeneza njia yako mbele yako. Mstari wa 11 anasema, amin nawaambieni, hajatokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ndiye mkuu kuliko yeye. Mstari wa 12 anaandika hapo sasa, natamani nikae hapo anaposema sasa, tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Nianze kwa kufungua kukwambia jambo moja, ili uwe na neema ya kufikia pale ambapo Mungu anataka ufike kwenye maisha yako. Ni vizuri ukaelewa ulimwengu huu kwa 100% uko rohoni na kwa 100% unathibitika mwilini. Unajua kuna wakati ni kwa sababu tuko katika miili hii, tumevaa miili hii, kuna wakati tunadanganyika tukidhani ya kwamba mambo yanayotokea kwenye ulimwengu unaoonekana chanzo chake ni ulimwengu unaoonekana. Lakini niruhusu nikwambie jambo hili la muhimu. Mambo yote yanayotokea kwenye ulimwengu unaoonekana chanzo chake ni kwenye ulimwengu usioonekana. So to say, watu wenye nguvu kwenye ulimwengu wa siri ndio wanao manifest nguvu kwenye ulimwengu wa hadharani. Na hiyo ndiyo sababu nilikwambia ya kwamba nia njema kuwepo ndani yako haitaweza kukusaidia vitu vitokee. Kwanza wewe hautakuwa mtu wa kwanza kuwa na nia njema, na watu wengi wana nia njema. Kwa mfano hapa kila mtu ana nia njema ya kufika mahali fulani, lakini sio kila mwenye nia njema ya kufika mahali fulani amefika. Na ndio sababu ukisoma utakuja kugundua kuna kipindi wakati Yesu anaanza kuwaaga wanafunzi wake kwa mara ya mwisho mwisho, Biblia inasema alipofika kwa Petro, Petro anamwambia Bwana Yesu, mimi ninatamani nitaenda na wewe mpaka kufa, ni sitakusaliti. Na Petro kweli alikuwa anampenda Yesu, na kile natamani watu wengi tukihubiri hapa watu tunamponda Petro, lakini nikwambie ukweli, kile Petro alichokisema alikimaanisha. Alipokuwa anasema mimi nitakufa na wewe, yani mimi alikuwa, yani moyoni mwake alikuwa anatamani ningefanya hivyo kwa sababu alikuwa anampenda Yesu. Lakini nia njema haileti matokeo. Nia njema isipoambatanishwa na uwezo na nguvu ndani yake. Na ndio maana una nia njema ya kufanya utumishi, una nia njema ya kuanzisha hiyo biashara, una nia njema ya kufanya hicho kitu, lakini pamoja na nia njema ulionayo bado kuna vitu havitokei, kwa sababu mambo hayatokei kwa sababu watu wana nia njema. Mambo yanatokea kwa sababu watu wana nguvu ya kufanya mambo yatokee katika jina la Yesu. Na mimi ninaomba hiyo nguvu itaachiliwa kwenye wiki hii kwenye maisha yako. Pamoja na nia ulionayo, Bwana atakupa nguvu. Kinachomfanya Mungu kuwa ni Mungu ni kwa sababu moja kati ya majina yake anaitwa Mungu mwenye nguvu. Maana yake kama ana nguvu, lile analolikusudia kulifanya pia uwezo wa kulifanya nayo. Mara nyingi tuna watu ambao wametuzunguka kwenye maisha yetu, wana nia njema ya kutusaidia, na wengine waliwahi kuahidi kutusaidia kabisa kwamba ukifika mahali fulani, hiyo ada yako ya mwaka wa 3 nione mimi. Lakini Wewe ni shahidi, ulipoenda kwa mtu yule yule anakwambia, kijana wangu, ningetamani kufanya, lakini kama ambavyo umesikia mambo yangu na mimi hayajakaa sawa. Maana yake anayo nia ya kufanya, lakini nguvu hana. Lakini Mungu wetu sio kama wanadamu, akisema nitafanya atafanya, maana nia anayo, uwezo anao, sababu anayo. Anasema yeye asiyemwachilia mwana wake bali akamtoa kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia mambo mengine pamoja na yeye? Maana yake anachosema kwenye tafsiri nyepesi, kama Mungu alitupa Yesu, je, kukupa mke? Kwa hiyo maana yake ukiona hujapata mke, oh, katika jina la Yesu, ukiona hujapata mke, uwe unajua kuna kodi za Mungu hujaziaccess, kuna vitu hujavijua ambavyo hivyo vikifunguka ndio vinatoa hiyo. Ukiona Mungu amekupa Yesu, kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda walimwengu akamtoa Yesu mwanae wa pekee. Hilo neno la kulishika, hakuwa nao wawili bishop, alikuwa naye wa pekee, ili kila kama alikupa cha pekee, maana yake hivi vingine anaweza kukupa. Shida ni nini? Hatupati kwa sababu kuna kitu hatujakijua. Na leo ndio nataka nikufundishe sasa kanuni hiyo ya nguvu. Unaona hicho kitu, Yesu anasema ya kwamba mlienda si kwa sababu ni nabii, lakini yule mtu alikuwa ana nguvu. Sasa natamani nikutambulishe ya kwamba kuna dimensions, kuna viwango vya nguvu. Sasa jambo la kwanza ambalo litakusaidia, hii nguvu ambayo inawafanya watu wakazalisha vitu ndani yao, kuna kiwango cha kwanza specially kwa mtu ambaye ni Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Kuna kiwango cha kwanza cha nguvu ambacho hichi nitakifundisha kidogo leo, pengine unakijua, kinaitwa nguvu ya Mungu. Hii ni dimension ya kwanza kabisa, ni nguvu ya Mungu inayo manifest kwenye maisha yetu. Labda tuangalie maandiko kadhaa ambayo pengine yatatusaidia tunaposema kwa habari ya nguvu ya Mungu. This is nothing to do with you. Yani haina kitu chochote cha wewe kufanya, ambayo sasa hii nguvu ya Mungu ni ule uwezo, ni ule uweza wa kimungu unaofanya kazi, ambacho kitu pekee unahitaji kwako ni imani tu. Ambayo hii nguvu kiwango cha kwanza ndio iliyotuzaa sisi mara ya pili. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza anasema he gave them power, aliwapa nguvu ya kufanyika wana wa Mungu. Yani maana yake kinachotakiwa ili uaccess nguvu hii, unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kuamini. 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 Unaamini nini? Unaamini siku nilipoamini moyoni mwangu nikakiri. Kwani nani hapa kuna watu wameokoka hapa kwa miaka mingi, nani amewahi kumuona Yesu? Angalau mmekuwa wa kweli nyinyi, sio hakuna aliyewahi kumuona Yesu, wananiambia hapa. Na usijisikie vibaya, hata mimi sijawahi kumuona, hajawahi kunitokea. Sijawahi kumuona. Lakini mpaka sasa hivi kwa nini upo kwenye wokovu? Kwa sababu umeamini. Sasa kule kuamini ndio kumezalisha nguvu ama uhalali uliokufanya wewe kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo hakuna chochote tena utakachokifanya kikufanye uwe mwana zaidi ya hicho. Yaani kazi yako kuamini. Ukiamini yeye ndio anaachilia nguvu ndani yako ya kukufanya. Sasa hii ni nguvu, ni kiwango cha kwanza cha nguvu ambacho ndio kinatuingiza sasa katika agano hili la wokovu, kinatuingiza katika agano hili la neema la wokovu, ambalo sasa kwa nguvu hiyo ndio tunatembea na kuitwa kuwa wana. Nikupe maandiko kadhaa ambayo yatakusaidia. Angalia kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka 5. Anasema ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Mstari wa pili anasema kitu gani? Mstari unaofuata anasema tupate urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Mstari wa 5 anasema nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Maana yake hilo neno ndio nataka nilione, kwamba kumbe ulinzi wetu sisi, yani tukiamini tu Mungu ana nguvu, tayari tumeshajihakikishia ulinzi, tunalindwa kwa nguvu za Mungu. Kwa hiyo it has nothing to do with you.
Hicho ni kiwango cha kwanza ambacho kinafanya, yani nguvu ya kujua. Kuna kitu kinaitwa nguvu ya kujua, yani ninajua Mungu ni baba yangu. Kwa hiyo kwa sababu ninajua, kuna nguvu naanza kutembeana nayo kwa sababu ninajua. Ngoja nikwambie, kuna kiwango cha nguvu kitaanza kufanya kazi, kiwango cha nguvu ya Mungu kitaanza kufanya kazi kwako kwenye maisha yako, kwa wewe tu kujua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ukishajua tu wewe ni mwana wa Mungu, kuna namna unajibeba, kuna namna una behave, kuna namna unatembea, kuna namna unasema, kuna namna unakiri, kuna namna unatamka, na ndio sababu watu waliojua hichi kitu wakaanza kuambiwa, unajua yule anajisikia, anajikuta nani? Hakuna anachojikuta. Mimi najikuta ni mwana wa Mungu. Ninachokisema ni kile ambacho Mungu anakisema kwenye maisha yangu. Ninachokiri ni kile ambacho Mungu anakiri kwenye maisha. Kama kwako ninaonekana kana kwamba ninajigamba, hiyo ni juu yako, lakini mimi ninachojua, tazameni ni pendo la namna gani alilonipa Baba yangu wa mbinguni, ya kwamba niitwe mwana wa Mungu, na sio tu naitwa, na ndivyo nilivyo, niliyezaliwa sio kwa damu wala kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Anasema kama jinsi vile yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo hapa duniani. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa kama ilivyo mbinguni. Kwa hiyo, kwa sababu ninajua Mungu anayo mambo anataka kuyafanya na mimi ndiyo mtoto wake, kwa hiyo nikitembea natembea kama Mungu ametembea. Na mimi nakutabiria kwa jina la Yesu, hiyo nguvu sio kwa ajili ya wachungaji tu, hiyo iko kwako pia kwa jina. Kwenye ile biashara wewe ukikaa pale, jua ni Yesu amekaa sokoni, anza kufanya kama ambavyo Yesu. Na ndio watu waliojua hichi kitu hawatembei kama watu wengine. Wakati watu wanalalamika uchumi umekaa vibaya, wale watu wanaojua ya kwamba Mungu wao ana nguvu juu ya kila kitu hawasemi lugha za watu wote, wanasema lugha za imani, wanasema lugha. Na ndio maana Biblia inasema, anasema aliye dhaifu aseme nina nguvu, aliye masikini aseme ni tajiri, aliye mgonjwa aseme ni mzima. Hatusemi kutokea kwenye hali na hatujifurahishi, hapana. Tunapotamka tunayaita yale tunayoyaamini yaliyo kwenye ulimwengu wa roho, tunayahamishia kwenye ulimwengu wa mwili. Tukiyaleta kwenye ulimwengu wa mwili yanathibitika, tunatembea katika ushindi. Ninaona mtu fulani unahamishwa kwenye kundi la watu wote, unaingizwa kwenye kundi la watu wachache katika jina la Yesu. Watu wanaomjua Mungu wao watafanya mambo makuu. Kwa hichi kiwango cha kwanza hichi, huhitaji kuomba wewe kuwa mwana wa Mungu. Hichi hakihitaji hata maombi, kwamba Baba, ninakuja mbele zako kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya saba, kama utakatifu na namba ya ukamilifu ya saba, naomba niwe mwana wako. Hii haiko. Mimi mwanangu ni mwanangu kwa sababu ni mwanangu. Amejikuta ni mwanangu. That's powerful. It has nothing to do with him. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza, kuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yako kwa sababu umejikuta. Na ngoja ni kwa sababu umejikuta wewe ni mwana wa Mungu, kuna namna lazima ujibebe kama mwana wa Mungu. Kuna namna lazima uongee kama mwana wa Mungu. Kuna namna lazima uwaze kama mwana wa Mungu. Kuna namna lazima utembee kama mwana wa Mungu. Hata kama kuna mambo unayaombea bado hayajatokea, hilo halikuzuii wewe kuwa vile Mungu anavyokutaka uwe. Status yangu mimi haitokani na ninachokimiliki, inatokana na kile nilichonacho ndani, ambacho ndio kitaamua ubaadaye wangu utamiliki nini, katika jina la Yesu. Wale ambao wanasubiri paka niolewe, paka nioe, paka nipate biashara, paka nipate cheo, umechelewa. Sisi wenzako hatuna vyote tulivyo navyo, lakini ukitukuta ni kama tunavyo vyote tulivyo navyo, kwa sababu tunajua ndani yetu thamani yetu haitokani na yale tunayoyamiliki. Thamani yetu inatokana na ukoo tulioutokea. Kitabu cha ukoo wa Yesu, akamzaa Ibrahimu, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, wakina Yakobo wakaendelea kule Daudi akaja akazaliwa kule wakina Yuda, kutokea kwa Yuda Yesu akazaliwa, kutokea kwa Yesu sisi tukazaliwa ndani. Kwa hiyo privilege ile ile ya kina Ibrahimu ndiyo ya kwangu mimi.
Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Inawezekana wakati unanisikiliza umepata kitu, ninaamini umebarikiwa, Na unasema, Pastor, ninatamani kumpa Yesu maisha yangu. Na kama wewe unatamani kufanya hivyo, utanifuatisha kwenye sala fupi ya maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji mkombozi. Niokoe Yesu kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mpya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa kuomba maneno hayo tayari utakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu. Utawasiliana na sisi kupitia namba hizi zinazoonekana kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana kwa ajili ya maswali pamoja na msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, tutaonana wakati mwingine.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.